St. Alois ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyakalilo. Nifunguke nisifunguke? Kero yangu kubwa, Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo, ni swala la madawati. Tunakaa chini. Hili ni swala la kusikitisha sana. Tuna msitu mkubwa wa Buyindi wa Buchosa, linasikitisha sana, linaniuma sana Mheshimiwa Mbunge. Kingine cha pili ni swala la upungufu wa walimu. Walimu wetu wanafanya kazi kubwa. Mwalimu mmoja anafundisha shule nzima, yani kuanzia form 9 mpaka form 4, unakuta kwa siku amechoka. Yani tunawapa kazi ngumu. Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo, na kuomba unaporudi bungeni hakikisha unamweleza Mama Samia Suluhu kwamba wale walimu waongezwe shule ya sekondari Nyakalilo umeisahau.
Majina naitwa Catherine Nyasire. Nifunguke nisifunguke?
Funguka.
Kuna mwingine kazeeka zaidi kuliko mimi, anafika pale hakuna huduma, unasikia? Baadaye utaambiwa kwamba oh, afya. Sasa mzee mwingine hana hata ile 30,000 ya kukata nani. Sasa jamani, ukifika zamani tulikuwa tukifika pale wanasema wazee kwanza, tunaenda pale tunafika tunajipanga, unapata dawa. Lakini sasa hivi hata ukienda sina hela hata shilingi 500, ukifika pale mzee utaangalia, unaweza ukafika pale pale mzee, jamani, naomba mnijali, mniangalie, mnijali kabisa, mheshimiwa mbunge langu ni hilo. Asante.
Nifunguke nisifunguke?
Funguka.
Kwa jina naitwa Amos Fredrick Kimao, natokea Lumea. Kero, Mheshimiwa Mbunge, umeme unapita vichochoroni, unaacha wananchi ambao ndio hitaji kubwa la umeme. La pili, mabarabara ni kilio kutoka Lumea, kutoka Nyakalilo kwenda Lumea unatumia masaa 6, tofauti na dakika 5. Nadhani umepitia kule, umepitia hiyo na mengine unaweza kutumia masaa 6. Mengine mtasema wengine. Asante.
Kamati nifunguke sifunguke? Mimi mbele yangu ni kwamba kwa sababu ukienda hospitali mimi kama mzee unakwenda pale unakaa, baadaye pale kuna duka la kuuza madawa pale hospitali, wanakwambia kwa sababu duka lile. Ndio kero yangu hiyo. Asante.
Bani Musa, mkazi wa Nyakalilo. Ili cha ajabu mpaka dakika hii sijaitwa kwenda kulipia. Baada ya kufuatilia nikakuta fomu yangu imewashiwa mkazi wa Mangika. Kuwauliza kwa nini fomu yangu imewashia mtu wa Mangika, waliponishauri kwamba nikajaze fomu nyingine mpya nirudi. Sasa je, gharama hiyo itakuwa namna gani? Kwa kero yangu ni hiyo, TANESCO wanabadilisha mfumo wa watu nalipia fomu, wanawashia mtu mwingine badala ya mhusika. Asante.
Naitwa Daniel Rutubuka, ni mkazi wa Itumbi.
Pale Itumbi kuna transformer mbili, lakini wamewachua watu watano kwa hizo transformer mbili. Hii ni vile mzee wangu Shigongo.
Nyakalilo oye! Shabani Musa ameuliza kuhusiana na swala ya barabara ya Rugasa. Barabara ya Rugasa daraja inataka kuvunjika. Ndugu yangu wa TARURA, kipaza sauti kinakuhusu.
Mheshimiwa Mbunge, barabara hii nimetembelea, daraja lile nimeliona, ni kweli limetoboka, na mimi nimeshachukua hatua.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kandarasi huyu anayefanya kazi upande wa Rugasa, upande wa Rushamba, nimeshamuelekeza arekebishe eneo lile kwa sababu daraja lile lilijengwa mwaka 2019.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo litarekebishwa muda si mrefu.
Sawa. Tumpigie makofi meneja wetu mpya. Nakushukuru sana. Nyakalilo oye! Nataka niwaambie na nataka nizungumze, huduma za afya lazima ziwe bora. Wauguzi wetu waache kuwajibu wagonjwa wetu vibaya, na mara moja asiwepo mgonjwa anayenyanyaswa kwenye jimbo hili. Daktari yeyote, muuguzi yeyote atakayemtesa mgonjwa nipigie simu. Nyakalilo oye! Nyakalilo oye! Mimi mtoto wa maskini, mimi nimelala chini na wazazi wangu, mimi nimesoma shule za msingi bila viatu na suruali zangu zimechanika. To hawa waliosimama mbele yangu wapate nafasi kama ya kwangu, ya kwamba huyu anayepita hapa ni waziri wa afya. CCM oye! CCM oye!
Huyu binti aliyekaa hapa, huyu njoo, njoo. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu nataka niwaahidi ya kwamba nitapambana usiku na mchana kuleta maendeleo.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.